Hii ningependa tuweze kuzungumzia swala ambalo limeweza kuzunguka huku na kule. Yale ambayo yameweza kupewa uzito ni kwamba mkuu wa kanisa la Kikatoliki hapo siku ya jana aliweza kutangaza kwamba wale ambao wamo katika, tunasema kwamba ni jinsia ya usawa, wanaweza kuoana, wanaweza kukaa pamoja, yaani kwa kizungu tunasema kwamba ni homosexuality, wanaweza kuishi pamoja kama bibi na bwana. Kwa hivyo leo hii acha nizungumze na kiongozi mmoja wa kanisa. Jambo Pastor.
Nashukuru sana.
Kwanza kabisa ningependa uweze kujitambulisha, wewe ni nani na unahubiri kanisa gani?
Mimi kwa majina naitwa Pastor Manuel Momanyi ama Lazarus Momanyi, ni mchungaji wa Winners Chapel Ogembo. Nashukuru sana kwa kunipa hii fursa ya kuongelea hili neno ambalo limepiga vichwa vya watu. Kwanza shukrani kwa Gucha TV. Asante kwa kutuweka sisi hewani kujulikana kwamba Winners Chapel bado tupo, tumefika Ogembo. Na sasa kuingia kwa hili neno ambalo umesema la mkuu wa kanisa la Catholic amesema, kwa kweli ni kwamba vile neno la Mungu linasema kwamba yule mbaya ama Mungu wa dunia hii ambayo tunasema the prince of the world, kutoka kitabu cha 2 Corinthians chapter number 4 and verse number 4, mahali inasema kwamba huyu mtu amefunga watu, amewafunika, hawajui, hawaoni ama hawasikii neno la Mungu. He has blinded the mind of the people, ambapo hawaoni, they can't even know the word of the gospel. It's never, they don't have light. Now, mimi nikianza kuulizia kama yeye vile amesema, yeye ni mwanaume. Kitu ya kwanza amezaliwa na mama na bwana, mama na baba walikutana wakazaa huyu mtoto, ikiwa yeye ni bwana. Yeye akisema kwamba tutakuwa wanaume na mwanaume atakuwa amekuwa mwanamke na mwanaume, kutakuwa na uzalishaji? Hakuna. Mwanamke akishachukua mwanamke mwenzake hakuna matunda. So yeye amezaliwa na mama na baba, amesahau. Ametaka kuvunja hiyo sheria ambayo Mungu aliweka kutoka mwanzo. Genesis chapter number 1 verse number 26 inasema nini? Kwamba Mungu aliumba Adamu. Alafu baada ya kuumba Adamu akaingia katika, tuseme okay, katika hapo akaingia, that is Genesis chapter number 1 verse number 26, akaumba Adamu. Genesis chapter 2 number 7 akasema after creating Abraham, akabreathe the breath to the nostril, he became a man. Verse number 18 akasema, okay, let's read verse number 18, chapter number 2 and verse number 18, kwamba lazima mtu atoke. Genesis chapter number 2, let's see verse number 18 inasema, and the Lord said, it is not good that man should be alone. I will make him a helper meet for him. Verse number 20, let's see verse number 20 what? 24. Inasema, therefore shall a man leave his father and his mother, and shall cleave unto his wife, not into his man, not into his, everything must go by scriptural, and they shall be one flesh. So hii amefunja kwanza amri ya Mungu, amefunja vile Mungu alianza akisema kwamba I'll make a helpmeet. Man is not to be alone. If we are together like this, we are alone. It must be a man and a wife so that we can be one. And end of the day we'll give out fruits which are the children. Kwa hivyo kusema kwamba wanaume waoane na wanawake waoane, tayari amefunja amri. Kwanza vile tumesema kwamba shetani amefunga watu. Kumbuka kwanza sheria ya Mungu inasema kwamba watu ambao tutaanza kuhukumiwa ni sisi wale viongozi wa kanisa, wale wakubwa wa kanisa. Vile sisi ndio inaanzia sisi, tutahukumiwa mwanzo. Kabla ya watu kuhukumiwa, sisi wale ambao tuko kwa nyumba ya Mungu tunajua sheria, tunajua kweli, ndio tunaanza kuhukumiwa. So kitu ya kwanza ni kwamba neno la Mungu limehubiriwa, lakini wengi hawalichanganya na imani. Hebrews chapter number 4 verse number 2 inasema kwamba neno la Mungu limehubiriwa, watu wameipokea ndio, lakini hawajachanganya na imani. Lakini kumbuka Titus anasema nini? Titus chapter number 1 verse number 10. Let's see Titus chapter number 1. Anasema kwamba okay, wacha tuisome Titus chapter number 1, tusome from verse number 10 and 11, tutacham kidogo then tuende kwingine pale.
Tusome.
Titus chapter number 1 inasema, Titus chapter number 1 verse number 10 to verse number 11 inasema, "For there are men unruly and vain talkers and deceivers, especially they of the circumcision." Verse number 11, "Whose mouth must be stopped, who subvert whole house, teaching things which they ought not, for filthy lucre's sake." Their mouth must be stopped. Because what they are teaching is not worthy, is not the scriptural. They are teaching the house, the whole house. They are taking the people of God to darkness. And at the end of the day, will be charged as the leaders of the church. So what we need to know, or what we need to understand, is that we are supposed to live a man and a wife, or a woman, not a man and a man. This person, the mouth of this person must be stopped. He was born by mother and a father. So he cannot tell us to be married a man and a man. There's no children. Hakuna. Hakuna watoto. So what we know or what we understand is that from the beginning, God created man and he said there must be a helper. That is a woman, not a man.
Okay, Pastor, tukiendelea na mazungumzo yetu, ni wazi kwamba sijui kama kuna Biblia mahali popote pale ambapo unapata kwamba imezungumzia swala hili. Ushawahi tuambia kwamba Mungu alisema kwamba watu lazima wawe wawili, maana wa kike na wa kiume, ndipo iitwe ndoa. Lakini tumeona kwamba Pope Francis anasema kwamba ni vizuri wawili wanao jinsia ya sawa waweze kuona pamoja. Ningependa nikuulize kwamba kuna mahali popote pale kwa Biblia unapojaribu kusoma unapata kwamba kuna mfano wowote ambao umetolewa ukapata kwamba kuna watu fulani ambao walioana pamoja?
Hakuna. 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 From Genesis to Revelation hakuna. Ni ile kwamba anasema kuna watu ambaye watakuwa wakiharibu ama wakijiharibia, wakijipenda wenyewe. Unaona? Na hao ndio anasema hawataingia wapi? Huko. But you see, hizi vitu zote zikikuja, tuko na opportunity ya kuambia Mungu, mimi niko na hii hisia, naomba uniondolee. Njoo kanisani, fundishwa neno la Mungu. Ujue kwamba hii makosa ama hii kitu ambayo nafanya si right. Haiko kwa Biblia. Mimi niko na hisia ya kuishi na mwanaume mwingine. Naomba Mungu niondolee. God is waiting. Yeye anangoja tu twende kwake tumulilie. Unaona? Ndio atusaidie ama atuondoe mahali tu. Unaona? So hakuna mahali imeandikwa kwamba mwanaume akaoa mwanamke. Never. Hakuna.
Mwanaume kwa mwanamke.
Aye, mwanaume akaoa hakuna. Ama mwanamke akaoa mwanamke. No, hakuna.
Naam, hivyo ndivyo mambo yalivyo kutoka maeneo haya, tukiendelea kuzungumza moja kwa moja na mhubiri asubuhi hii ya leo. Kumbuka kwamba ndilo zungumzo letu la siku hii ya leo. Hii ni Gucha Ogembo Television. Pastor, tukimalizia, sijui kama suala hili kama ikiwezekana kwamba litapitishwa, ni madhara yapi yatakuwa kwa binadamu? Tuseme kwamba swala hili sasa limepitishwa na kanisa la Kikatoliki na wameungana pamoja na serikali zote za dunia, waseme kwamba wacha sasa jambo hili lifanyike. Unafikiria kwamba ni madhara yapi yanaweza kuwa kwa binadamu, tuseme kwamba watu ama sheria hii imepitishwa?
So kwanza kabla ya hiyo, wacha kwanza nikusomea hapa kidogo the book of Jude. The book of Jude chapter is only one chapter, tusome 16 mpaka verse number 18 tuone. Nasoma Kisungu. There are murmurers, complainers, walking after their own lust, and their mouths speaketh great swelling words, having men's passions in admiration because of advantage. But beloved, remember your words which were spoken. Remember, but no, let me repeat, number 17. But beloved, remember ye the words which were spoken before of the apostle of our Lord Jesus Christ. How that they did, sorry, verse number 18, inasema, how that they told you there should be mockers in the last days. That is the last time, who should walk after their own ungodly lust. Unaona, imeandikwa kwamba this is now the time. Those people, they'll be walking, they'll be doing mocking and all manner. This is now Antichrist. This is now Antichrist. People don't want what Jesus is telling them. Wanataka kufanya on their own. And this is the last time. So, vyovyote vile ambazo wanavyotaka wakipitisha itakuwa ni kwa wachache. Na unajua shetani ameingilia watu, amechukua akili zetu, ameziweka. Kwa sababu ukilala ukiamuka watu wanaota anasema Mungu amenionyesha na si Mungu amemwambia. Mtu anahisi tu anasema wacha niambie watu hivi. It's not true. When God speaks, he tells you the time, When and where. That is, it tells you the time, where and the place. Si mimi mwenyewe. We have begun working on our own. Kama wataamua, haitakuwa scriptural. Mungu atakuwa sasa ataanza kutupiga. Unaona? Kwa sababu tutakuwa tumeanza. Sodoma na Gomora ilifanywaje? That is what happened in Sodoma and Gomorrah. They began doing all those money. Now end of the day, Gomorrah was destroyed. So this is the end of the world. If it will pass, itakuwa ni Sodoma and Gomorrah. Has come already to the place. So mimi sikubaliani. Napinga tena napinga. Nakataa tena nakataa. Kwa sababu itakuwa ni Sodoma na Gomorrah. Gomorrah was destroyed. The God whom we serve will bring the judgment of Sodom and Gomorrah here.
Pasta, kumalizia kabisa, ningependa uweze kutoa mambo yako ya mwisho au matamshi yako ya mwisho tukimalizia zungumzo letu la siku hii ya leo, haswa kulingana na kile ambacho tumeweza kuzungumzia.
Asante. Mimi naomba watu wote katika ulimwengu hii, tafadhali tumwabudu Mungu wa ukweli. Tusiende nje ya mahubiri. Tushike neno la Mungu ndio mwangaza. Kwa sababu anasema the word from the beginning was the word, and the word was God, and that word was God. It was with God, and the word was God. So the light we receive from the word is what will make us go forward. Remember, you can only discover yourself from the Bible. No any other place. Hakuna mwenye atakwambia who you are. It's only the Bible. The Bible will tell you who you are. So let's discover ourselves from the Bible. Please, usingoje kwa nyumba usikie watu wanasema na uitike. No. Sikiza, soma neno la Mungu na litakupa ukweli. Discover yourself from the Bible. Usidanganywe. Mtu kama wewe una hizo jinsia ya kutaka kuishi na mwanaume, jitafutie mwenyewe from the Bible. Ni wapi imeandikwa? Who you are from the Bible. Please, let's discover ourselves from the Bible. Tusiambiwe na watu. Tuamue tukiwa tumesoma neno. Barikiweni sana. Asante.
Asanteni sana mtazamaji, hii ni Gucha Ogembo Television. Tumekuwa na mazungumzo yetu ya siku hii ya leo. Pastor, kabla hatujamaliza, ningekupatia tu dakika chache hivi uweze kutuma salamu zako labda kwa waumini, kwa sababu huu ni wakati wako wa kwanza kuingia hewani kupitia television hii. Kwa hivyo ni wakati wako, nimekupatia chini ya sekunde kama 20 hivi, tuma salamu zako tukimalizia.
Asante. Mimi kwa kweli salamu zangu zote nawatumia Wakristo wote wa Winners Chapel countrywide, that is Kenya mzima, wale ambaye wananijua kutoka station zetu zote za Winners Chapel, tukiwa kwa district Kisumu, tukuje Kisii, twende pahali popote pale, wote wale ambaye wanashiriki na Winners Chapel na wasalimu. Familia yangu pia siwezi kuia nyuma, lakini na wasalimu wote. Wale ndugu zangu wako nyumbani wote na wasalimu. Nawaambieni tafadhali, okokeni tujue Mungu, na tukishamjua sote tutaenda mbinguni. Na kumbuka, hakuna mahali Mungu amesema anataka mtu yote apotee. Kila mtu anataka aende mbinguni. Mungu anataka kila mtu aokoke na aende mbinguni. Nimewasalimu nyote Wakristo wote wa Winners Chapel mahali muko, sehemu zote, kuanzia wapi mpaka wapi, na wasalimu. Siwezi taja wote kwa sababu ni wengi. Tafadhalini chukueni salamu zangu na Bwana awalinde. Amina na amina, amina.
Naam, shukran sana. Hivyo ndivyo mambo yalivyo ya usawa. Shukran. Jina langu niite Nyasimi Obadia kupitia Gucha Ogembo Television.